Kwanza ni mchezaji mwenye futi 6. Ni mchezaji ana miaka 22. Sawa, amezaliwa katika jiji kuu la Mali. Umeelewa bwana, ni raia wa Mali.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Liko wazi, mnyama Simba anaendelea kusajili kimya kimya. Sakata kubwa ambalo limeibuka jana ni kuhusiana na Selemani Mwalimu. Wydad Casablanca wanamhitaji mchezaji wao. Tuko na Mwamba GB 64, shabiki wa mnyama Simba. Tuzungumze naye kuhusiana na hili ambalo limeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mwamba, kwema ndugu yangu?
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko poa kabisa.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, tuanzie kwenye sakata la Selemani Mwalimu. Nimeona ukurasa statement kutokea kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Wao wanamhitaji mchezaji wao na mnyama alikwisha kumuongezea mwaka mmoja.
Kama wangekuwa wanamhitaji wasingemtoa kwa mkopo. Hilo moja. Pale kuna misunderstand baina ya utawala ulioingia mkataba na Simba na utawala ulioingia sasa, kwa sababu wale wamefanya mapinduzi ya nini? Ya kiutawala. Yaani kutokana na utawala wao haujafanya vizuri, timu imeshindwa kwenda hata klabu bingwa, wameshindwa kushika hata nafasi ya pili kwenye ligi yao ya Morocco. Ndio wamefanya mapinduzi ya kiutawala. Si umeelewa? Sasa yale mapinduzi ya kiutawala, utawala uliotoka ndio uliingia mkataba na nani? Na Simba, na makubaliano kwamba bwana huyu msimu huu utatupa 30,000, msimu unaofuata utatupa, kama utataka kuendelea naye utatupa dola 50,000. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba alichokifanya wao wamefanya nini? Wamekubaliana na wale sawa, ule utawala wa kwanza ambao umetolewa juzi tu hapo. Kwa hiyo kwamba Simba mpaka tarehe 30 anatakiwa awe ameshalipa nini? Ameshalipa hiyo pesa. Kwa hiyo sio kama huu uongozi ulioingia unamhitaji nani? Suleiman Mwalimu, isipokuwa unataka makubaliano mapya baina ya Simba na nani? Na Wydad Casablanca. Lakini sio kama wanamhitaji mchezaji. Na hata kama watamuhitaji, Simba bado tuna vyuma vikali sana.
Hamna shida naye.
Wala hatuna shida.
Bwana, nimeona baadhi ya comments hasa kwa wachambuzi wengi wanasema mnyama amekurupuka katika hili kumtambulisha Suleiman Mwalimu kabla ya makubaliano dhidi ya Wydad. Kwa upande wako, wako sahihi kusema hivyo?
Kwanza nani Suleiman Mwalimu hakutambulishwa. Umeelewa? Isipokuwa ameongezwa kandarasi nyingine ya mwaka mzima, ambapo tayari walishafanya mazungumzo na ule utawala. Kwa hiyo ule utawala ulishakubaliana na Simba. Si ulikuwa madarakani? Simba ana mkataba halali kabisa. Swala la wao kuondoa uongozi wao aliwahusiani na Simba. Simba atakachoangalia ni mkataba ambao una saini za watu wa nani wa nini? Wa Wydad Casablanca, na mkataba wameingia na nani Wydad Casablanca. Sisi tunaingia mkataba na timu, hatuingii mkataba na kiongozi atakayefanya nini? Atakayekuja. Kwa hiyo kiongozi wote atakayekuwepo pale akisaini, maana yake ameingia makubaliano na nani? Na Simba. Kwa hiyo Simba pale hata wale waende FIFA bado wanajisumbua. Suleiman Mwalimu bado ataendelea kuitumikia nini? Simba mpaka amalize mwaka huu tena.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wako sahihi kufanya kile ambacho
Wako sahihi. Hivyo ushawahi kusikia kesi yoyote ya ajabu ajabu? Yaani katika uongozi ambao uko makini kwenye mikataba ni uongozi wa Simba. Si umeelewa? Si watu kurupuki. Wewe umesikia sisi makocha wanaondoka, umesikia kuna kocha anaidai Simba? Umesikia wachezaji wanaondoka wanaidai Simba? Hizo kesi zina wenyewe. Hizo kesi zina nani? Zina wenyewe. Kwa hiyo viongozi wa Simba huwa hawakurupuki. Wanafanya vitu hapo ni wasikivu. Si umeona swala la Haura? Wametusikiliza wanachama wao na mashabiki zao, bado tunamhitaji Haura. Haura si umemwona jana kapanda ndege? Yaani ndio viongozi wa Simba wanaenda hivyo, hawakurupuki. Kwa hiyo hakuna kosa lililofanyika kwa uongozi wa Simba kuelekea kwenye usajili wa Suleiman Mwalimu.
Ahmed anasema ya kwamba wakati wako kwenye mazungumzo kuna klabu pia kutoka Tanzania ilikuwa inamhitaji Suleiman Mwalimu, imegonga mwamba.
Ndio hao walioenda kule kwenda kuwastua wale. Kwa hiyo wanataka kutumia huu uongozi ulioingia madarakani, na ni rafiki yake jamaa. Yaani mshikaji ni rafiki yake.
Kumbe wamepataje taarifa hizo sasa?
Umeelewa?
Kumbe kuna mtu amewashtua.
Wale wamepataje taarifa kwamba huku Suleiman Mwalimu ameongezwa tena mkataba mwingine?
Na hawajui Kiswahili.
Na hawajui Kiswahili. Kwa hiyo ina maana wao ndio walioenda kuchokonoa kule. Si umeelewa? Kama huu Keresto. Keresto Simba wakati wanafanya mazungumzo na Sekhukhune wenye mchezaji wao. Jamaa wazee wa vifusi wao walikuwa wanajua ni mchezaji bado ni wa Mamelodi yuko pale kwa mkopo. Kumbe Sekhukhune washamnunua.
Kwa Simba tukanunua mchezaji wao wanasubiria kule wapewe wao kwa mkopo. Yaani anyang'anywe Sekokunu wapewe wao kwa mkopo. Hakuna wachezaji wa mkopo sasa hivi, toa hela. Sasampa inatakiwa, hawana sasampa. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona kimya. Pilau limeingia, pilau jiko linalopika pilau limeingia tope. Kuna tope limeporomoka huko. Hawana hela. Sisi tuna hela. Ndio maana umeona vyuma vinazidi kufanya nini? Vinazidi kuteremka.
Sawa bwana, jana tumemshuhudia semaji Ahmed Ally anasema kwamba Oura, Libasse wapo sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza umepokeaje hili?
Hii kwanza tunaushukuru uongozi wetu. Tunaushukuru uongozi wetu. Umeelewa bwana eh? Kwa kutusikiliza wanachama wake na mashabiki wake na kuangalia vile vile uhalisia wa timu yetu. Yaani sisi katika watu wa Simba, ukimwona mtu wa Simba alikuwa anahitaji usajili, huyo akili zake anatakiwa akapimwe. Umeelewa? Yaani asajiliwe michezaji mingi. Mwana Simba yoyote kwanza alikuwa anataka kile kikosi chote kibaki. Asitoke hata mtu huyu. Asiyehitajika na kocha ndio aondoke. Alafu tuongeze pale juu nyama kidogo, alivyotoka Soa anaingia mtu pale. Hapa katikati hapo unaniletea mtu. Umeelewa huko? Na wachezaji wa ndani basi. Wachezaji wa nje wawili watatu tu wanatosha. Yaani tuondoke kwenye zile zana za kizamani za kushindana kwenye usajili tu, huyu kamposti huyu, huyu kamposti huyu, kamposti, hakuna. Sisi huko hatuko. Timu tuliokuwa nayo kama wana hamu ya kuposti. Yaani kitengo chetu cha digital kama kina hamu ya kuposti. Mchukue Mpanzu mposti tena, ni usajili mpya huo. Haula ni usajili mpya huo. Umeelewa? Bado sisi tutaifuata peji ya Simba. Posti mchezaji yoyote pale bwana, msajili wetu mwingine huo, lakini hatuhitaji mchezaji rundo. Sisi hatuhitaji. Tunachohitaji kilikuwa kikosi chetu kibaki na kimebaki. Viongozi wametusikiliza, tunaushukuru uongozi wetu na waendelee na umoja huo huo na waendelee kuwa wasikivu hivyo hivyo. Umeelewa? Lakini kwa kubaki kwa Haula, kubaki kwa Libasse Gueye, kubaki kwa Mpanzu, Chama, shughuli ipo.
Umefurahi GB 64?
Vibaya mno. Mimi sijafurahia usajili, nimefurahia usajili huu kwanza wa ndani kubaki. Hawa wachezaji wetu kubaki.
Ile first 11.
Ina Loemba yupo, watu wapo. Shughuli utaiona.
Jeruti apepewe.
Jeruti apepewe, Mo apepewe, Mangungu apepewe, Magoli apepewe.
Mangungu apepewe.
Kila kiongozi wa Simba hapepewe.
Tetesi zinasema ya kwamba Mamelodi wanamhitaji Elie Mpanzu. Tetesi hizo GB 64.
Wao waendelee kuhitaji tu. Hapa hatoki mchezaji. Yaani ndani ya Simba hatoki mchezaji. Yaani kile kikosi mpaka yaani mwaka huu tuna jambo letu kwenye klabu bingwa. Umeelewa? Hawa wanataka watumie mbinu tu ya kutaka kufanya nini? Kuanza kuibomoa nini? Kuibomoa Simba. Lakini Mpanzu atotoka ndani ya nini? Ndani ya Simba. Bosi zikashatia bilioni 1 bwana. Miaka mitatu, si ndio? Hatuuzi.
Yupo sana ndani ya Simba.
Yupo sana ndani ya Simba.
Hizi tetesi ni za kimkakati au ni nini hizi?
Ni tetesi za kimkakati bwana, upande wa pili wanataka waibomoe Simba, wao wanashindwa kutafuta wachezaji, wanataka waibomoe Simba. Washaona Simba iko katika uimara fulani, ndio mbinu zote hizi. Hata ile swala la Suleiman Mwalimu, wanamuogopa Suleiman Mwalimu kwa sababu kashafunga Zanzibar. Unajua huyu mwamba tukikutana naye atatusumbua. Ndio maana wanataka wamrudishe Wydad, wazunguke Wydad wamchukue wao. Si umeelewa? Lakini kwa Simba kikosi kile cha mwaka jana hataondoka mchezaji hata huyu. Mimi viongozi wamenihakikishia, viongozi wetu wanasikivu.
Bwana Ibrahim Doumbia inasemekana naye amekwisha kuwasili katika ardhi ya Tanzania na ameelekea moja kwa moja Rwanda kwenye michuano ya Kagame.
Chuma kimeelekea. Kwanza ni mchezaji mwenye futi 6. Ni mchezaji ana miaka 22. Sawa, amezaliwa katika jiji kuu la Mali. Umeelewa bwana, ni raia wa Mali. Vile vile yuko ndani ya timu ya taifa, kaanza kuitumikia timu ya taifa tangu under 17 mpaka under 23. Sawa, eh? Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amecheza mechi 20 na ngapi? Mechi 24. Amefunga goli 17, ana assist 6. Ndio top scorer na MVP wa nini? Wa ligi ya nini? Ligi ya Mali. Kwa hiyo mimi ninaona kabisa kwamba tumepata John Bocco mpya. Yule ni John Bocco mpya. Analijua goli, ni mrefu, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa miguu, anafunga kwa kila kiungo. Kwa hiyo ni striker passe. Ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kutokea nini na kutokea kushoto. Propaganda zinaenea kwamba amekuja kwa majaribio. Yule ameenda kwenye pre-season. Hajaja kwenye majaribio. Hakuna mchezaji alikuja kwenye majaribio ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Wewe MVP unampa majaribio?
Pure Mali yule. Na ndo top.
Ndio top scorer, mfungaji bora, ndio mchezaji bora wa Mali. Unaelewa? Ligi ya Mali.
Na Keletso naye amekwisha kuwasili ardhi.
Keletso tayari ameshawasili naye vile vile, chuma kishafanya nini? Kishamaliza kila kitu, chuma saizi kinaelekea Rwanda.
Hii Simba.
Unaona vipi GB 64 msimu unaofuata GB?
Simba hii makombe yote, hakuna kombe tutakaoliacha kwanza hilo moja. Hakuna kombe tutakaoliacha. Mwaka huu tumezulumiwa moja. Sawa, lakini tulikuwa tuchukue yote. Mwakani hakuna kikombe tutakachokiacha. Tunaanza na cha Kagame. Umeelewa? Alafu masuala mengine klabu bingwa kuanzia nusu finali kuelekea kwenye finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
La mwisho hili. Jonathan Sowah amesikika akihojiwa kwamba amerudia katika kikosi chao cha Singida na amesema kwamba ataonesha show kule kwenye Kagame Cup.
Yule ni sawa, yule tunamuita angazimu. Unajua angazimu? Angazimu ni mtu ambaye asiojielewa. Yaani mchezaji ukiwa hujielewi, mchezaji sio kucheza tu mpira, behavior vile vile. Kwa sababu Waswahili wanakuambia, Wazaramu wenyewe wanakuambia no discipline no success. Discipline for success, si ndio? Wazaramu sisi ndo tunaongea hivi. Huwezi kupata mafanikio bila kuwa na nidhamu. Sasa mchezaji hata kama atapiga mpira na sikio, kama nidhamu yake mbovu. Ngoja nikwambie kitu. Umeona Portuguese? Portuguese kilichowafelisha ni nidhamu. Na hiyo nidhamu wameikosa katika kumwangalia yule nani, Cristiano Ronaldo. Walikuwa hawana nidhamu na Ronaldo. Lakini Argentina wamefanikiwa kufika finali kwa sababu ya nidhamu ya kumwangalia Messi. Si umeelewa? Kwa hiyo Messi amefanikiwa na Argentina yake kwa sababu ya wachezaji wenzie walikuwa wanamheshimu, wanajua huyu ni brother, tumuangalie yeye. Sasa kule Portugal kule Cristiano Ronaldo nidhamu ilikuwa hakuna, wachezaji wale hawamheshimu. Walikuwa kama wana jealous na nani? Na Ronaldo. Ndio maana timu yao ikafanya nini? Ikapotea. Kocha anamhitaji Ronaldo acheze, lakini wachezaji hawamhitaji Cristiano Ronaldo. Ndio shida ilipotokea. Kwa hiyo discipline for nini? For success. Hata kama ucheze mpira na masikio, kama discipline yako mbovu afu wewe ni mhujumu, huwezi kufaa ndani ya klabu yoyote.
Bana, tarehe 25 mnakwenda kuanza mechi ya kwanza kwenye Kagame Cup dhidi ya Mogadishu. Moja na Simba, mmejiandaje kabisa?
Sisi tumejiandaa na yoyote tutakayokutana naye. Kwanza ni kipimo sahihi kwa sababu ile ni kama pre-season. Kwa hiyo tunapata game ndani ya game, pre-season ndani ya nini? Ndani ya games. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, itakuwa ya kuvutia kwa sababu wale ni mabingwa nini wa Mogadishu. Mimi nadhani itakuwa ni kipimo sahihi kwa Simba katika kuelekea nini? Kuelekea katika ufunguzi wa nini? Ufunguzi wa ligi.
Shukrani sana.
Asante sana.